Refresh.
Mjomba, tunachouliza sisi, huu mziki wa Tanzania umebalance au kuna wachache ndio ambao wananufaika na wengine wamekuwa wakiwasindikiza wenzao?
Mziki kwa kweli haujabalance kwa sababu kuna wachache wanaonufaika na wengine wanatumia muda mwingi sana kuhaso.
Mziki ni mashabiki, mziki sio kuimba mwenyewe. Ushakuwa ukiimba nyimbo zako mzuri, watu wakikuelewa basi unatoboa kama kawaida. Ila ukiimba nyimbo mbovu basi utabaki kubaki chini kama kawaida. Ila ukifanya vizuri utaonekana katika jamii.
Maslahi wanapata wachache, wengine wachanga maslahi hawapati.
Kuna watu ambao tayari wameshatengenezewa yani formula. Kwa hiyo ina maana wao ni kuja wanapita kwenye njia zile zile, na kuna watu wana haso kutafuta njia jinsi ya kupita kuyafikia mafanikio.
Ni wote wananufaika, hamna wachache, ni wote. Ukifanya vizuri utanufaika, ukifanya vibaya huwezi kunufaika.
Kuna wengine tu wanagusagusa lakini wanaenda, lakini kuna wengine wanajitahidi sana kuinua kipaji chao, hata nani jamii au mashabiki wake hawapati, lakini unakuta kwamba muziki kwa jamii haufiki. Unaweza kafika tu dakika chache, wiki mbili, wiki tatu, msanii kapotea.
Kiufupi tu mziki wa bongo uko chini sana, hususan soko.
Kwa hiyo nataka kuniambia umebalance au hujabalance? Yani manufaa, yani wasanii wananufaika sawa sawa au kuna wengine wananufaika zaidi, wengine hawanufaiki?
Mimi ninavyoona kuna wengine wanufaika zaidi na kuna wengine ndio hivyo tena.
Mziki haujabalance.
Mziki bado haujabalance mpaka saizi. Kwa hiyo mziki umebalance kwa baadhi ya wasanii na management zao ni wachache, sio wote.
Kwa wachache.
Kwa baadhi unawanufaisha, kuna wengine hawanufaishi. Kwa hiyo iko hivyo, mziki wetu bado haujabalance.
Refresh.